Ni swala zima la taa za barabarani. Naomba niliseme hili na alikuwa linaniuma sana. Sijui kwa nini taa zetu za Geita zinakuwa na kideli. Sisi Wazaramo kunakuwa na kuku wale wanaumwa ugonjwa wa kideli. Kwa hiyo taa zetu za barabarani Geita zinaumwa ugonjwa wa kideli. Yaani zitawaka kuanzia saa 1 kisha fika saa 2 taa zimefifia. Sasa sijui ni aina ya mkandarasi. Mimi nimetembea, mimi nimetoka mikoa mingi, naona kiingia tu unajua umeingia mjini. Taa zile za barabarani zinakupokea. Lakini mji mkubwa wa matajiri wa dhahabu, kiingia mjini hujui kama umeingia mjini, taa zina kideli. Kwa hiyo naomba wahusika mlichukue hilo, lakini sambamba na hilo, mitaa hii ambayo tunaiweka lami, wakati mnaweka lami basi tuweke na plani ya kuweka na taa za barabarani, kwa sababu tukishaweka tu lami huo mji unaongeza ukubwa, lakini shughuli za kibinadamu zinaongezeka. Watu wanaona sasa kuna lami, wanaweka biashara usiku, lakini hakuna taa, na vibaka wana take advantage of the situation.
Kuna hizi taa za barabarani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taa za barabarani pale ule mji wa Chato mpaka leo ukipita kuzihesabu ambazo hazifanyi kazi zaidi ya taa 300 ambazo haziwoki kabisa, lakini unakuta zimewekwa barabarani na pale kwenye mji. Sasa kumekuwa na kurushiana mpira. Ukiwauliza watu wa TANROADS wanakuambia wao kazi yao ni kuweka taa. Wakimaliza kuweka taa, anayezifanyia service ni halmashauri. Lakini halmashauri na wenyewe ukiwauliza wanasema hizo taa hatukuweka sisi na wala hatukuwa kwenye mkataba. Sasa mimi ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu urasi yupo na ndio mkuu wa utawala wote walioko hao wanaobishana, niombe mwenyekiti kupitia kikao hiki taasisi hizi mbili zikutanishwe, wakutane TANROADS pamoja na mkurugenzi ili wakubaliane mwenye jukumu la kuzifanyia ukarabati ili taa zile ziendelee kutumika kama zilivyokusudiwa zitumike. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ukienda pale Chato usiku utaona kwamba kuna milingoti ya taa lakini hakuna mwanga, haziwaki.
Pale Chato kuna changamoto ya taa za barabarani. Je, mamlaka hizo mbili zinatusaidiaje katika kuhakikisha kwamba taa zile pale Chato ambazo zinalalamikiwa na wananchi zinaweza kufanya kazi barabara?
Taa za barabarani hizi kwa sasa zipo ambazo zipo kwenye milki ya barabara ya TANROADS na zipo ambazo ziko kwenye hifadhi ya barabara za TARURA, na nyingi ambazo kwa sasa ni mbovu ziliwekwa na mradi wa REA ambao ule mradi ulikuwa chini ya halmashauri husika, na kwa sasa hizo taa pamoja na kwamba zimewekwa na mradi wa REA chini ya halmashauri husika, lakini kwa sababu ziko kwenye barabara zetu, maanake sisi ndio tunapaswa kuzifanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa TARURA kwa upande wa taa zilizokuwa kwenye barabara zetu tumeshafanya mawasiliano na TEMESA waweze kukagua taa zote, kwa sababu tuna jumla ya taa 310 mbovu. Geita, wilaya ya Geita tuna taa 184, Chato tuna taa 82 mbovu. Kwa hiyo tuna jumla ya taa 310. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na TEMESA waweze kuzikagua. Wakishamaliza kukagua tujue kuna zingine za kuondoa kuweka mpya, kuna zingine za kuzikarabati. Kwa hiyo tukishapata ile tathmini ya gharama tuanze kuzifanyia kazi, lakini sisi tumeshaanza kuziweka kwenye bajeti kwa ajili ya kuzifanyia matengenezo.
Hii ishu ya taa nilikuwa na soma makabrasha pale ofisini, zile taa zimeshaletwa tayari TANROADS. Kwa hiyo taa ni za kwetu na jukumu la kuzitengeneza liko TANROADS. Na kwa mwaka huu wa fedha tumeshaziangalia zile taa, tutaangalia mwisho wa bajeti, tutatumia bajeti zetu saving kuangalia tutengeneze taa ngapi. Tutakuwa tunaenda kwa awamu hivyo hivyo kutokana na upatikanaji wa fedha.